Mwenye future hafanyi umaraya ovyo, kwa sababu kwenye kichwa chake amemuona mwanaume smart, mwanaume ambaye atazaa naye watoto, mwanaume ambaye watajenga wote future. Yani, kwa hiyo huwezi ukamchezea hovyo hovyo, kwa sababu yani unapomsemesha anakuambia yani hapo unasema na mke wa mtu, unasema na mke wa mtu mtarajiwa. Ndio hasa wewe babu una mke alafu unanisemesha mimi. Amen. Lakini ukiona binti kila mahali ana ugonjwa, sisi kwetu tunaita wa kifafa. Mnakifahamu kifafa? Yaani mtu anaanguka tu bila kunani, anaanguka. Kwa hiyo ukiona binti ana kifafa cha umalaya, yani yeye kwenye guest bubu, kwenye lodge, kwenye mahoteli, kwenye mabario, kwenye makorongo, si kwenye majumba ambayo yameishia renta, yani yeye ni yani ujue kabisa hana future. Ana kifafa cha kuanguka kila mahali. Lakini binti ambaye ana future kwenye kichwa chake, ana watoto, ana nini kwenye kichwa chake kwamba ipo siku. Kwa hiyo yeye ukienda kwake, swali la kwanza, unanioa au unanichezea? Kwa sababu yeye tayari ameshajibrandi kuwa mke wa mtu. Hapana, mimi nataka kabla hatujaoana mwambie hey, hao wandondo wa kuchezea hizo michezo humo hiyo ya matambara, katafute wengine. Mimi hapa nimejibrand, nimejipackage, nimeshajiweka supermarket. Nasubiri mtu wa kuja kunichukua supermarket. Mimi sio yale maziwa kule kwetu kuna masoko yale manini mnaita nini huku kwetu, yale masoko ambayo watu wanauza vitu open. Ehe, kwa unakuta wameweka maziwa kwenye plastiki. Soko huru kabisa. Plastiki kwenye ndoo. Kwa hiyo mnunuaji anaonja kwanza, kwenye kakikombe anakunywa, alafu anasema haya hapana. Hasa kuna kipindi tulikuwa tunaenda kule na jagi wakati huna hata hela. Unaenda kabisa, mnafahamu majagi? Unafika pale unamwambia wewe maziwa yako tuone. Na wewe. Na wewe unakuta wamepanga na kutoka kule mpaka kule. Kwa hiyo unaonja kutoka kule mpaka kule. Kufika mwishoni umeshiba. Tumbo liko ndi. Mule ndani analia kwenye tumbo ya bure. Kwa hiyo kuna vijana ambao